Tumsifu Mungu, utukufu wake umeshuka. Tunamshukuru Mungu. Kama nilivyosema, nataka mwalimu wetu asimame. Dakika tumeshakula dakika 1. Bwana Yesu apewe sifa. Bila kupoteza muda, nimlete mgeni wetu, na yeye mwenyewe anaweza kumtambulisha aliyeambatana naye, aliyemsindikiza. Mtumishi wa Mungu toka Agano la Kale. Hawakutembea peke yao, walikuwa na watu ambao walikuwa nyuma yao. Karibu mama, na Mungu wa mbinguni akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Naweza tukampepea Yesu Kristo namna hii. Tunamshukuru Mungu, tumepata neema na kibali cha kusimama mbele za Mungu, na Mungu ni mwema, ametufikisha. Asante kwa Mungu kutuona tena leo. Asante kwa mchungaji kutupa kibali. Nimetembea na mjakazi wa Mungu, anaweza akasimama ajitambulishe. Karibu, seme jina lako watu wakujue.
Haleluya. Haleluya watu wa Bunda. Piga makofi ushangilie Yesu. Haleluya, haleluya. Amen. Watu wa Bunda, Mungu anawapenda. Kwa neema hii usiachie hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi namshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema, ametuwezesha tumesafiri salama, tumefika salama na tayari sasa tuko hapa kwa ajili ya kusikia kile ambacho Mungu analeta katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwalike hata jirani yako, mwambie twende ukasikilize makuu ya Mungu. Kwa jina naitwa Debora Zakayo, nampenda Yesu, nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni hayo tu machache, na Mungu awabariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Rachel ama Raheli. Ukisema Rachel ni Kiingereza, Raheli ni Kiswahili, Rachel ni Kifaransa. Naitwa Rachel na Bisheko Debora. Amen. Ninajua kuna watu wananijua baadhi hapa, nilifika hapa. Na wengine nitembea tumbo yangu ikiwa wazi, mmoja wanasema umemwona yule mama wa tumbo wazi? Maana ni mimi huyo. Jina la Bwana libarikiwe. Miaka imepita kweli na Mungu ametusaidia. Tumezunguka huko na huko. Mimi ni mzaliwa wa Kongo, lakini Kongo sikai sana tena, nakuwa mtu wa kuzunguka. Nimetoka hapa, Mungu akanipa kibali, nikazungukia makanisa na mainchi, na Mungu akanipa neema, leo tena niko hapa. Makanisa mainchi nimepitia, nchi ya Malawi iliwasalimu katika jina la Yesu. Nchi ya Mozambiki, Msumbiji, nawasalimia katika jina la Yesu. Nimefika kule Afrika Kusini, nao wakasema popote ufikapo upokee salamu. Na Watanzania wote kwenye niko napita wanasema salimia wandugu zetu katika jina la Yesu Kristo. Fika Burundi nikahudumia, wakasema nao niwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kongo yetu na wote wakasema tena tuwasalimu popote tunapopita. Pokeeni salamu zote. Amen. Baba, asante kwa kutupa neema na kibali. Tumeshukuru, tumefika salama, tumepewa madhabahu. Sisi ni wanadamu tu, sisi ni watu wa chini, lakini wewe Mungu uinuke, sisi tukae chini. Sisi tusikie tu utanena nini kwa wiki hii. Hii ni wiki yako, tunakupenda Yesu, tunakujali rafiki yetu Yesu Kristo. Tuanze na wewe na tutimishe na wewe Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ndio mwalimu mzuri wa kutuongeleshea. Hao wote wanajua maandiko, hakuna asiyejua andiko. Sasa tunakuja tu kukamilisha na kukumbushana ufalme wa mbinguni. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka katika kichwa cha neno uandike hivi, kichwa cha neno cha wiki tunakapotembea nacho. Tutatembea faida Faida yako unampa nani? Faida yako unafaidisha nani? Unafaidisha Mungu ama unafaidisha mwanadamu? Faida yako, maisha yako yanafaidisha nani? Mungu ama mwanadamu? Hiyo tutatembelea hivyo kwa wiki yote nzima. Kwa sababu kuna watu wanakufaidi wewe. Wewe unaishi katika matatizo. Wanafurahia matatizo yako ili wewe wafaidike. Sasa ndio kitu pambana nacho. Uache kufaidisha huyo anayekutumia. Kama kuna mtu anatumia nyota yako, leo ni tajiri lakini wewe ni maskini. Unafaidisha tu. Kuna wengine familia yako inafaidi tu, lakini Mungu yeye hafaidi nafsi yako. Sasa ndio kitu tutaangalia wiki nzima. Faida yako unafaidi kanisa ama unafaidi jirani yako ama unafaidi mtu mwingine, ama faida yako inaenda kwa yoyote. Lakini ujiulize, mimi kweli maisha yangu ninachokifanya nafaidi Mungu ama mwanadamu ndio anafaidika? Naeleweka Kiswahili? Amen. Tuko pamoja? Ndio matatizo watu wengi wanaishi. Yeye anawaza iko vizuri, kumbe yeye faida yako inaenda kwa mtu. Yeye anaishi akifaidisha hata kwenye biashara. Wewe unafanya biashara, kuna mtu anafaidika kuliko wewe mwenyewe unahangaika navyo. Sasa kama utaelewa, inabidi uelewe ili Mungu akutendee makubwa. Na kuna wengine wenyewe hawajawahi nisikia ni wapi wapi. Tutakuja kugusia ushuhuda Jumapili. Lakini kwa lengo hili tutaomba Mungu, utaomba Mungu faida yako ende kwako, upate wa kukufungua, ufunguliwe ili faida yako ende kwako, si kwa mtu mwingine. Amen. Na hivyo vitu vinapitia nini? Maombi. Tunaongea, tunaomba. Ninajiombea, unajiombea. Na wapi umekosea? Dhambi ni nini? Unaangalia wapi kwenye ulikosea, unatubu. Ndio maisha ya Kikristo. Kwa Yesu anatuambia kuna raha. Tunapoingia kwenye Ukristo tunaona kwa Yesu hatuoni raha. Mtu ndani ya Yesu analia. Kwa sababu gani analia? Kuna mtu anafaidi faida yake. Ndio maana analia, yeye hafaidiki. Lakini anasema kwa Yesu kuna raha. Wewe unajiuliza mbona mimi sijaona hiyo raha? Kwa sababu kuna kitu kiki kinatuma wewe usipate raha. Mungu atusaidie. Tunasoma neno la Mungu. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kama kuna mtumishi wa Mungu ana Biblia, tutasaidiana kusoma. Biblia yako ifungue, unisaidie kusoma Matendo ya Mitume 16. 16, tutasoma mstari wa 16. Tuanzie basi mstari wa 13. Mstari wa 13.
Matendo ya Mitume 16:13, neno la Mungu linasema, hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali.
Ndio.
Tukaketi.
Manake hao watu walipoona siku ya Sabato wakaondoka, wakasema twende tutafute kwenye tutasali. Katika kusali kunafungua vifungo. Usisikie wanatangaza mkutano, kumbe wakakaa nyumbani, kumbe ni mkutano ulikuwa wako wewe. Mungu atusaidie. Kumbe ilikuwa faida yako na wewe ukakaa nyumbani, kumbe wewe unapoteza. Twende baba, soma.
Tukaketi, tukasema na wanawake waliokutana pale.
Wakaketi, Walikutania wanawake pale. Kuna wanawake walimpenda Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haijalishi sisi wanawake tuna mapambo mengi, tunajiremba sana, lakini mbingu zinapenda mwanamke. Mnanielewa? Tuko pamoja? Hao wanaoketi utawajua. Hao wanaokuta wanawake ni wanaume walikuta wanawake. Ni Paulo na Sila wakakuta wanani? Wanawake. Maki wanaume na wanawake. Hakuna hata Anayeongea. Si Paulo aliyeandika kitabu cha Matendo ya Mitume. Anayeandika kitabu cha Matendo ya Mitume ndo anaongea namna walienda. Amen. Twende soma.
Mwanamke mmoja jina lake Lydia.
Kulikuwa mama mmoja anaitwa nani?
Lydia.
Lydia. Mpe mwenzako mkono, mwambie uwe kama Lydia. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanamke mmoja jina lake Lydia. Ni kama wewe hapo. Akasema je baba? Soma.
Mwenye kuuza rangi ya zambarau.
Alikuwa anafanya biashara yake ya bei, rangi ya zambarau, mfanya biashara kama wewe. Wewe una busy na kazi ya mikono. Usiwaze kama kazi za mikono zilianza zamani. Alikuwa na nguo zake anauza rangi ya zambarau. Magauni zake anatengeneza na rangi, anaweka pale. Kazi za mikono wanabeba na kazi ya Mungu. Unabeba vya Mungu, unabeba na vyako vya chakula. Juu tumbo inaenda kwa sababu ya chakula, na tumbo inaenda kwa sababu ya roho, roho inaenda kwa sababu ya chakula. Juu ukinuna utaomba, ukinungunika uombi. Inabidi ushibe ndio ujue kuomba. Mungu akaweka vyote vifanye je, vitende kazi. Hivi naeleweka? Na Paulo akasema asiyefanya kazi asiba mimi hata mchuzi hata maji asinywe. Maki vyote vinaruhusiwa viende pamoja. Kusema atakuletea hata wewe ushakuwa mtumishi, kaa nyumbani, utakula nini nyumbani? Fanya kazi, muda wa kanisani, funga kazi, njoo kanisani. Amen. Hivi naeleweka? Twende soma.
Mwenyeji wa Thiatira mcha Mungu.
Huyo mama ni mwenyeji wa Thiatira mcha Mungu.
Mungu.
Weka kichwani, nitakuja kukumbusha hiyo neno. Ni nani? Ni mcha Mungu.
Mcha Mungu.
Akasema nini?
Akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana.
Huyo mama moyo wake ni mcha Mungu, moyo wake umefunguliwa. Unaweza ukawa mcha Mungu lakini haujafunguliwa na Bwana. Uko mcha Mungu kanisani wanakuona una sifa lakini ni mzinzi. Uko mcha Mungu anaona una sifa lakini wewe ni mwizi wa chakula, hautoi moja ya kumi. Uko mcha Mungu una sifa kabisa, unaenda vizuri, wewe ni mtumishi mzuri, lakini una tabia ya kutokuishi na majirani vizuri. Wewe kwa yale unasumbua watu, lakini wanasema ni mcha Mungu. Mcha Mungu gani? Haujafunguliwa. Unamcha kwa mdomo, lakini moyo una tabia ya kuumiza. Na huyo hawezi akaenda mparadiso. Hizo tabia watu wanaweza waziache. Mcha Mungu anapenda watu. Mcha Mungu roho yake inafungukia kila mtu. Mcha Mungu anaishi na kila mtu. Uwe mbaya ataishi na wewe. Uwe mkaidi ataishi na wewe. Vipi mcha Mungu? Kwa sababu amefunguliwa, atakusoma akili yako, huyu anakasirika haraka. Akisha kusoma anasema huyu nakuwa vizuri kusema naye, sitakuwa nasema naye haraka haraka. Aisha kuelewa. Huyu yeye ni mgomvi. Huyu atakaki yeye anataka ashinde, hataki ashinde. Huyu ndio atatembea naye je. Huyo ndio mtu aliyefunguliwa, anaelewa kila mtu. Mnanielewa? Jina la Bwana libarikiwe. Na wenda mbinguni wanabidi watembee hivi. Wanasubiri paradiso, wanabidi wawe hivi. Elewa mtu unayeishi naye, elewa mtu unayekaa naye nyumbani kwako, elewa jirani yake, elewa mnayeishi naye kazini, elewa jirani yako wa kazini anaishije. Ukimuelewa hata kusumbua. Unashamuelewa ni mkaidi, mkali, anatukana nako. Akisema unanyamaza kimya, hata kutukana. Utakaa kimya. Wewe unakuwa hivyo hivyo na kiburi. Unasema kuonyesha kuelewa. Unapendaka wewe uanze kuongea hii, uanze kuchamba watu. Haunichambi, tusita kujibu. Huyu mama alikuwa na moyo umefunguliwa. Mcha Mungu moyo wake umefunguliwa. Amen. Twende.
Ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo.
Akawa anatunza. Paulo anaongea, yeye anatunza. Kuna watu wako tukimwambia tumeongea kichwa cha neno kichwa gani? Hajui. Hajui. Wamesoma wapi? Hajui. Lakini huyu mama kwa dakika kidogo amekaa pale. Ukisoma unasikia kama walikuwa wanawake wengi, lakini wanamchomoa yeye katika wanawake. Kulikuwa mwanamke mwingine anaitwa Lydia. Huyo mwanamke mcha Mungu, huyo mama ni mama alifunguliwa na Bwana. Alikuwa akitunza maneno Paulo anaongea kwa muda huo. Na hiyo Na huyu hivi. Wamoja wanapiga fire madhabahuni, mbona wanajiremba wako vizuri, wanaponya wagonjwa. Usimuige. Iga Roho anasema nini na wewe. Roho yako anasema nini wewe? Achana na ule unayeona kwenye madhabahu anapiga anaimba na anajikwatua na anaponya wagonjwa. Achana naye. Angalia sasa wewe. Ninaambia watu hivi kila siku. Karama sio Roho Mtakatifu. Karama haina majuto. Roho Mtakatifu ana majuto. Karama iko kivyake na Roho Mtakatifu kivyake. Uweke hiyo kichwani mwako, maneno yote nitakuwa naongea huo naandika, yatakusaidia. Kuna mtu ana karama hana Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio anakuonya, mwanangu, hiki ni kibaya. Mwanangu, hiki ni kibaya. Lakini Roho Mtakatifu karama unaenda tu, unatabiri, unaponya watu, unaenda unazini huku, unaambia watu wanapona, unapigana huku, unaambia watu wanapona. Hiyo ndio karama hiyo. Hiyo ni nini? Sikia sasa wagonjwa watalia, Bwana mbona tuliponya wagonjwa, tukaambia viwete vikatembea Bwana. Mimi niko hapa, nakwambia sikujua. Hatusomaki hiyo verse. Sina hiyo verse inakuwaka 7 Mathayo 21. Ndio verse inakuwaka hivyo. Si kila mtu anayeniambia Bwana Bwana atakaoingia katika ufalme wa mbinguni. Wengi wataniambia Bwana, tulifanya miujiza, tuliponya wagonjwa, tufungule, sitawaambia siwajui. Ndio maana nakwambia karama haina majuto. Karama haitafikisha mtu mbinguni. Mbingu Roho Mtakatifu anayekuonya ndio atakupeleka paradiso. Hivi naeleweka? Tutagusia hiyo karama, tutagusa na Roho Mtakatifu. Twende baba.
Hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake.
Hata alipo
Kwisha kubatizwa
akabatizwa yeye na nyumba Lakini kabla hajabatizwa hayakutana na Paulo, alikuwa mcha Mungu, amefunuliwa na Bwana.
yeye na nyumba yake.
Lakini nani amubatize? Inabidi Paulo waende wafanye nini? Wambatize. Kubatizwa maji mengi. Unaweza kubatizwa na wewe ni mchawi. Unaweza ukajazwa Roho Mtakatifu na hujabatizwa na maji mengi. Ukawa mtakatifu kabisa na mbingu zikakukubali. Amen. Jina la Bwana barikiwe. Kuko neno liko hapo chini nakuja kusoma. Unaweza kukaa chini kidogo. Nizungumzie kitu. Nani anafaidi kwa maisha yako? Nani anakula faida yako? Adui ama Mungu? Familia yako ama wewe? Hiyo ndio swali. Nani maisha yako anafaidi maisha yako wala anafaidika na maisha yako? Kuna wengine wanafaidika lakini nafsi yako inaishi dhambini. Kuna wengine wanacheka na furaha lakini wewe ukiteseka. Wazazi wengi wanaambiaka watoto hivi, wengi, si mmoja, wengi. Nikibatima ni mmoja, maana nasema ubaya. Akishakuwa na binti mkubwa, mvulana mkubwa, anamwambia tunao usiende ukafanya wenyewe wanafanyaka wenzako wavulana na wanani, tuwe tunapata chakula. Yeye haoni kama nafsi anapoteza. Yeye ana faida hata shibe tu. Kama mtoto ataenda kufanya mambo ya ukahaba huko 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 vimjue, yeye alete tu. Mama, mimi sina sabuni. Hauna sabuni wewe binti wa hivi? Sina ushakuwa mwanamke wa kujitegemea. Nisitegemee nini? Nitategemeaje? Ungana kuniomba sabuni. Wewe umekuwa kuwa. Maana anaambia mtoto kitu gani? Mtoto hana kazi, lakini sikia maneno anayemwambia. Anamsukuma wapi? Huyo mama anaambia mtoto aende wapi? Ama huyu baba. Na Biblia inasema hivi, umezaa mtoto kabla hajatoka mikononi mwako, usimfukuze hata amalize miaka 30. Ukiona utamfukuza, nyanyua mali. Mwambie mwanangu, nenda ukafanye biashara, mimi na wewe tunaachana, nenda ukajitegemee. Pesa hizi. Haunipi pesa. Shina ananiambia sema, wewe uko mwanamke gani? Binti mzee mzee kwa hivi mbona niomba sabuni? Umempa mtaji? Mwanangu namwambia aende kazini apate pesa. Familia nyingi wako hivyo. Na ni dhambi mbele za Mungu. Maanake anafaidisha mtoto afanye vibaya amletee pesa. Na mwingine mimi namjua alikuwa anaambia watoto, leo hakuna mwenyewe aliwaambia jambo. Hakuna mwenyewe Amen. Lakini huyu mama alikuwa mcha Mungu, alikuwa moyo wake umefunguliwa, hakukuwa na dhambi. Mungu atuhurumie. Unaweza ukaandika kama wewe unaandika kidogo. Tunaongea neno la kiingilio hapa. Tuko na kichwa, tunaenda kwenye kiingilio. Waamini kwamba dhambi kutokana na tamaa ya nafsi. Uamini kwamba dhambi inatokana na tamaa ya nini? Ya binafsi. Kitu chako wewe mwenyewe ndio kinakuumbia dhambi. Tunapoona kama watu wanafaidika ukiwa katika dhambi, tena wanafurahi. Lakini tunapomwona huyo yeye aliyefunguliwa hakukuwa na tamaa yoyote. Kazi yake yeye aliona kumcha Mungu na kufanya biashara yake. Hapa hawajaongea mume wake, hawajaongea, lakini wanaongea kama yeye alikuwa anasikiliza maneno ya Paulo akayaweka moyoni, kwa sababu alikuwa amefunguliwa na Bwana. Na kuna watu sasa wanafungwa kwa sababu ya dhambi, na dhambi inatokana na tamaa ya binafsi. Unaandika tena. Kwa hivyo mtu anapaswa kuendelea kuzaliwa hadi atakapoondoa maeneo ya tamaa. Aendelee kuzaliwa zaidi, kuzaliwa zaidi, aondoe maeneo ya tamaa. Maeneo ya tamaa inaletwa dhambi. Dhambi ni kitu kinakaa ndani ya mtu. Tamaa ndio inazaa dhambi. Ndani ya moyo wako kuna kitu kinaitwa tamaa. Unapoendelea kuzaliwa na Yesu mara kwa mara, uzaliwe katika utakatifu. Ndio pale akamwambia usipozaliwa mara mbili hautapata ufalme wa mbingu. Unabidi uzaliwe mara mbili. Akauliza Yesu, akauliza kama Bartimayo kama nani? Akamuuliza Yesu, itawezekanaje mimi mtu mzima niingie tena katika tumbo ya mama yangu? Akamwambia hivi, hapana hivyo. Kuzaliwa ni kuacha dhambi, kutubu, kabatizwe, unazaliwa. Sasa Biblia inatuambia kuzaliwa mara kwa mara na kuzidi kujitahidi kuondoa maeneo ya tamaa yenye inakuletea dhambi. Ni nini? Kuzaliwa mara kwa mara ni nini? Leo unafanya dhambi, unatubu. Leo unafanya dhambi, unatubu. Umezaliwa tena leo upya. Kuna mambo mawili mbinguni. Ukifanya dhambi, unaandikwa kama kitabu cha uzima. Ukifanya dhambi, unatoka kitabu cha uzima, wanaandika kitabu cha hukumu. Jina lako limeenda kitabu cha hukumu. Ukienda ukatubu, wanavuta kwenye kitabu cha hukumu, wanaandika kitabu cha uzima. Ukitenda dhambi, wanavuta kwenye kitabu cha hukumu, maana wana change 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 change. Hivi mnanielewa? Ndio Biblia inasema uzaliwe, uzaliwe, uzaliwe. Maana leo unazaliwa, umetukana mtu leo, amekuvuta. Nenda mnisamehe, mimi nimetukana na leo. Wanaandika tena kitabu cha uzima. Tena wakimaliza kuandika, unakuta mtu anakutendea vibaya, unakasirika. Wewe pumbavu, ukufe leo. Wanaandika ameuana huyu leo. Wanavuta kitabu cha hukumu. Kitabu cha wanaandika tena kitabu cha hukumu. Nimetukanana, nimeua leo. Nisamehe, mimi leo nimeambia mtu afe leo. Wanavuta, wanakuandika tena kitabu cha nini? Cha uzima. Mnanielewa? Na hiyo neno niko naongea kwenye kitabu cha Mathayo 12 mstari wake wa 36. Inasemaje? Nani mwingine ataelewa Biblia? Sijui kama baba utakuwa tayari tena utageuka geuka leo. Inasema nini?
Basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalonena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
Mnasikia? Usikae baba. Usikae. Nawaambia kila neno watakalolinena wanani?
Wanadamu.
Patia mwenzako mkono.
Hukumu mbele za Mungu. Muulize ushika neno mangapi mwambie. Muulize. Ushika neno mangapi? Mungu atusamehe. Twende sasa chini ya hapo inasema nini?
37. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa.
Ndio wenyewe niko nawaambia sasa. Kwa hiyo maneno unayosema tu hayakuwa kuzini, kaa sasa. Haijakuwa kuua, haijakuwa kupigana, ingali tu ulinena. Kwa maneno haya utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Sawa? Dhambi ni nyingi. Dhambi sisi tumekimbia uzinzi, tukakimbia kuiba, tukakimbia kila jambo. Sasa nilikuwa napenda kukwambie kitu gani, faida gani unafaidisha nani kwa maisha yako, nafsi yako inafaidisha nani? Ndio hapo nipo. Hapo niko naingia kwenye dhambi. Tukute dhambi, tuchimbue dhambi. Tuichimbue tu. Watu wanasema kuna dhambi ndogo, kuna dhambi kubwa. Dhambi ni dhambi tu. Dhambi zinaanzia kwa miguu mpaka mkichwa. Mpaka jicho. Wanakuambia hivi, ukimfanyia mtu hivi, akikwambia hivi, fulani njoo. Aseme unastahili hukumu. Amewahi kusikia? Asa hukumu ndio inahitajika pale wa kunyonge. Ndio mtu hivyo tu. Aseme hapo maana wewe wakuhukumu wa kunyonge tu. Usiniambie na kaenda mbinguni. Ni wangapi wanafanya hivi? Na kwenye mandoa, na watoto, na nani? Wewe mtoto na wewe unauliza, kataa. Mungu ashaandika huyu hapa mtoto ni kitabu cha uzima. Mweke pale. Sasa na kibaya hatujui kuomba watoto msamaha. Ushafanya toka kakae. Mtoto kanakimbia kanakaa. Beba kula. Sina na uzuri. Hujakwambia mwanangu leo nisamehe. Mungu ashaandika pale. Mangapi tumefanya? Paradiso tunaiweka wapi? Kitu kikubwa maisha yako, uweke akili yenyewe niko nakufundisha. Uangalie wenzetu walistahili sana, walipigwa mpaka watafute uzima wa milele. Unaona ulimwengu tuko wapitaji. Kule hapa tutakaa miaka 100, kuna wengine miaka 70, kuna wengine miaka 80, si ndio? Kuna wengine miaka 60, kuna wengine 50 wamefariki, kuna wengine 20 tu mtu anakata roho. Na kuna wengine miaka 102. Lakini kule tunapokwenda milele ndio makao yetu. Sasa shetani akatuima katika kujua hiyo siri. Mnanielewa? Anatuonyesha tu dunia, dunia ndaendelea, ndanunua gari, nyumba, ndasoma, ndasomesha, ndaoa, na watoto wangu wamekuwa, ndawe. Hiyo tu akili yetu. Tunasahau kama kuna magonjwa. Tunasahau kama kuna mji wenye tuko tunaendea, wenye tutakaa milele. Huo ndio tupambanie nafsi yenyewe itaenda kaa huko. Tunashindwa kujua. Hivi mnanielewa kweli? Tunaona tuko hapa. Hivi tunakaa. Tukifikisha mwezi wa 12 utakuja tukuta mmoja wetu amepoteza maisha. Lakini haujui maisha, unajua Mungu. Wewe unajua tunaendelea. Mungu nisaidie nimalize mwaka. Nisaidie nani? Kumbe Mungu akwambia wewe pumbavu, naomba vibaya. Wewe ukimaliza mwaka unaenda. Sasa nafsi yako umeiandaa. Mbona kinywa chako kiliongea? Mbona wewe umetukana naka? Miaka ilipita dhambi gani na kusubiri ya kutukana naandikwa tu. Mbona wewe hujijali? Wanaangalia siku inapita, malaika anasema, kuna baki mwezi mmoja. Wewe unasema nitalima, nitapanda shamba, ndaenda na mimi naenda Mwanza, ndaleta biashara. Yeye Mungu anasema mwezi mmoja unabakia wiki mbili. Wewe unasema watoto wangu ndio. Mungu yeye wiki moja. Wewe unasema yeye. Tuelewe hiyo. Tukielewa hiyo tutakuwa vizuri. Tutajua kulinda maisha. Tukielewa hiyo tutajua kulinda maisha. Wao wanasema kesho watoto wangu ndaondoka, kesho nafanya hivi. Mungu anasema wewe unadanganya watoto, kaugonjwa kataanza kesho asubuhi. Kichwa itaanza pole pole. Hapo umedanganya watoto. Ndio wanakuambia usimie ya kesho. Ya leo ndio ya kwako. Ukifunga macho hujui kitakachozaliwa kesho. Maisha yako bora tu yapeleke. Unasema Mungu kisha nafanya hivi baba.
Yesu ukija wao ukiniemesha nitafanya hivi. Hapana kuna sema kesho nitafanya hivi. Mwezi fulani watoto nitafanya toa hiyo kauli. Wewe unasema Mungu akiniwezesha nikifika mwezi fulani ama mwaka fulani nitafanyaka hivi. Mungu akiniwezesha nifike. Iwe hivyo ndio utakuwa unaongea. Amen. Itakusaidia kujua namna utatembea na siri za mbingu. Mungu anapoona unatembea vile, anasema huyu iko na kinywa kizuri. Tumuondoe. Tumuongezee siku. Kila siku Mungu anatuongezea siku. Hauishi kwa siku zako. Kuna muda unakuwaka vizuri mbele za Mungu. Ile muda unakuwaka vizuri na kitu kisha kwa karibu. Mungu anasema huyu amefanya vizuri. Muongezee tena miaka 2 hapa. Naona kanisa nalibeba vizuri na siku. Anaimba sana. Huyu kanisa anachangamka. Anataka fariki. Ongeza tena siku aendelee kuimba kwa sababu tunaona kanisa hakuna mwenye amesimama. Huduma zinatuzalisha kutuongezea. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio kitu kenye wenzetu wa Paulo Mungu aliwalinda nacho sana. Mungu alikuwa anaruhusu kuona Paulo baue. Anakiona basi fulani bado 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 bado. Umfungue, mwende malaika kimbieni, umsaidie hapo. Kuna nafsi pale wala tena kumsaidia. Paulo anaendelea. Watu hawajui huduma zinatusaidia. Hawajui. Wanaweza tunakuja tutaenda. Tunaenda kumbe wewe huduma yenyewe unayo ndio iko nakuzalisha leo uendelee kuishi duniani. Lakini Mungu anaona huyu yeye huduma yake. Kwanza nilimupa kuimba, haimbi, nilimupa kutembea, atembelee watu kwenda na okoa mitaani, haendi. Peleka huyo tu aende. Hana namna. Na mimi hiyo kitu nishakiishi, kitu nimekiishi sana. Sana nimekiishi. Mpaka hivi kile kidonda niliwaambia naishi donda hapa pako wazi. Mpaka hivi kiko vile vile. Hakibadiliki. Maji namwagika, maji njiani yote jana nilikuja na lowana. Usiku wote nilikuja nilala na lowana. Mpaka shuka nililalia nikaitoa nikaweka pembeni. Isijae maji nilikuwa natoka tumboni. Maji natoka hapa kwenye donda liko hapa kikubwa tu. Nikila na chakula inapita. Kama hakuna chakula maji yanamwagika tu. Lakini naishi. Siweki dawa, sinywi dawa, na dawa ya kichwa siweki. Anaambia ukiweka dawa unafariki. Ukinywa dawa na kuacha ufe. Utakuwa unajiona kama unaishi kwa dawa. Ishi kwangu tu. Kuna vitu yetu tunaishi miaka 26 hii. Tukifikisha mwezi wa kwanza, tunafikisha miaka 26 tu mkiwa wazi. 26 tumbo ya mtu iwe wazi. Na kidonda kiwe pale. Na mtu hanywi dawa, na mtu anatembea, na mtu anaongea, na mtu anapanda magari na mandege, anapanda masaa marefu, madakika marefu, masaa mingi, usiku na mchana unatembea kama mtu akafa. Kwa sababu gani? Tuonane siku moja tuongee maneno ya Mungu. Ndio maana sijafariki. Amen. Mungu atusaidie. Faida yako nani anaifaidi? Mungu ndiye anafaidi. Kuna watu wao wanafaidisha lakini hauna habari. Angalia. Mimi kuna siku moja nililala. Mungu akaniambia unajua namna shetani anafanya. Kama hivi ushakuwa na majumba na magari. Nikasema kwa nini? Shetani anapiganisha baraka zako. Nikaoneshwa. Nikaletewa mtu. Mungu akaniambia naona watu. Kuna mtu anaweza kufanya huduma yangu. Mtu anajisikia, anyanyua juu yako unavyoleta kubariki. Anaweza kusema 500,000 ndampa huyu mama. Akisema vile moyoni. Akaenda kakaa, shetani anamuiba kale kakitu. Anakia sema hivi, acha nimpe tu 10,000, anampa 10,000. Shetani amebeba zile baraka, amezuia zile baraka. Akaniambia wewe unaombea maisha yako. Kwa sababu huku mimi nafanya, shetani anazuia. Mimi nagusa huyu na shetani anamwambia mpe hikyo hikyo tu. Kaone kwanza kisi kalivyo kambamba, katalizika na hikyo hikyo tu. Tunaona kako hivyo hivyo. Unajua watu wa siku hizi wakiona mtu ana gari, tembea na panado, anatembea na gari nzuri, wanasema huyu tutambariki sana. Sasa kingine yuko kako hivi hivi.
Shetani ametuwekea mipaka. Mipaka itatoka. Tukiacha dhambi, tukamcha Mungu kweli kweli, na roho zetu zikafunguliwa kama huyu mama roho yake ilifunguliwa. Tukaamini kama nani anafaidika na faida yetu sisi. Kitu kinaongelewa kwa nani? Kilikuwa kwa Paulo, kiko kwetu kwa leo. Tukifanye nini kwetu kwa sasa? Tutoke kwa Paulo na wakina Sila. Tukileta sasa kwetu tufanye je? Mshe kuongea maisha ya mtu namna ilivyo. Unaweza utaishi leo, kumbe kesho utakuwa mgonjwa. Unapowaza vile utakuwa unasogelea Mungu sana. Hautajikiti sana na vitu vya dunia. Utakuwa unaona maisha yako ya thamani iko mbinguni. Duniani utaona wewe ni mpitaji. Mbingu ndio tunaishi. Na wengine wana tabia mbaya. Wakianza ubiri, amekuja huyu. Alikuwa ananisema mimi, wanasoma neno, hawakusemi wewe. Huyo naye na mahubiri yake ya hivi na hivi. Yeye anapewa ubiri. Na mimi nasema usiache kulalamika. Ukiacha kulalamika utahukumiwa. Wewe sema tu. Mimi naenda kanisa moja ya Afrika Kusini, South Africa. Kakuta kanisa watu wote wanavala, wamoja wanavala suruali. Wamama suruali, wababa suruali. Kuna wengine nikajikuta mwenyewe nimejifanana kama mtu. Wengine hawajui. Ukiona huyu mwanaume kumbe ni mwanamke amevala suruali. Sasa Mungu, nikamwambia mchungaji, mimi nasema ukweli hapa. Mmoja akaniambia sema tu. Nikasema nikiacha kusema Mungu ataniambia ulifika mule ukanyamaza kimya. Nenda motoni. Sasa kwa nini nenda motoni juu ya watu? Mimi naanza sema. Nikamwambia msikasirike na siambii mtu aache kufanya, amefanya lakini msikie maneno. Mtu anapohubiri hakwambii uviache. Endelea kuvifanya, lakini na yeye ametoa ile mzigo asije wakamhukumu. Hivi naeleweka? Muwe mnasamehe wahubiri. Huyo mhubiri msimpokee, anabomoa. Yeye mpokee aseme, mko mtu mmoja mule na atapona. Mko wa Mungu mule ndani. Acha waseme tu kwa sababu wa Mungu asikii. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Sasa nikaanza ambia watu, kaambia kanisa mnisamehe. Kuvaa suruali ni mbaya. Kufanya misuko ni mbaya. Mwe muendelee, lakini mimi natoa mzigo. Nikawapa na mavesi, Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5, mwanaume mwanamke asivale nguo ya mwanaume. Na wachungaji wengi hawachangie tena vitenge na wake zao. Washajikatalia. Juu Biblia inasema mwanamke asivale ampasao mwanaume. Walio Ulaya akatuuliza, sisi tuko huku tunavalavala tu, tutafanya. Nikasema Mungu atajua huko huko. Mkuhukumu anajua Ulaya atahukumu tu. Yeye anafuata nini? Hafuati huko Ulaya, yeye anafuata hivi. Na kitu kimoja nawaambia, mwenyewe anatuweka kwenye shida ni nani? Shetani. Unanielewa? Sasa tusome hivyo vitabu. Tuko dhambi ndogo ndogo na maisha yako yanafungwa je, si ndio? Tunaposoma usio unakasirika. Tunaenda vizuri na Biblia. Tunafundishana neno la Mungu. Wewe endelea kufanya vyako. Siku Mungu anakufikia unaviacha. Kama hajakufikia lakini unakumbuka neno. Sawa, ndio neno linatembeaka hivyo. Usio unakasirikia neno. Kumbukumbu la Torati inasemaje? 22 mstari wa 5. Wewe utaendelea kufanya lakini neno la Mungu linasema na linaeleza. Inasema nini? Inasema nini?
Torati sura ya 22 mstari wa 5 nasema, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Mnasikia sasa? Ndio kwenye shetani anatuteka. Wewe ukishavaa shetani anaenda mbele za Mungu. Mama Yesu alivaa suruali. Haiko tena wako. Wananivuta kitabu cha uzima wananiandika kitabu cha hukumu. Ni Mungu Yesu akisema ni wangu. Ni wako. Basi vaa suruali. Si imeandikwa. Tena alimwambia Yesu hivyo, jitupe. Imeandikwa malaika watakuchukua. Imeandikwa. Naye akamwambia imeandikwa. Usi Andike kitabu cha wokovu. Inabidi Mungu atengeneze njia ya kutuma wahubiri waje wakutumishe. Ukitubu tena wanakuweka kwenye kitabu cha uzima. Mungu anaambia shetani, unashindwa, unakoma. Shetani anasema na mimi nitateka nyingine fasi. Maana wanapinzana hivi na hivi. Hivi na hivi. Sasa sisi kanisa ndio kubeba kile kitu tuwe tunamheshimu nani? Mungu awe anaheshimika. Mungu asiwe anashuka. Ndio kitu chenye tunakoseaka. Pale tumheshimishe Mungu tunakuwa tunakasirika. Hawa nao na mahubiri yao. Hawa nao ni Biblia. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Nani anafaidika faida yako? Tunataka faida yako Mungu ndio afanye nini? Afaidike. Tukienda kwenye Timotheo wa kwanza 2 mstari wake wa 8. 2:8. Biblia inasema je? Unaweza kusoma.
Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 2 mstari wa 8. Basi.